Watu wangu, I hope mko salama, I hope weekend imewapeleka vizuri. Hapa ningependa kuzungumzia kuhusu hii mission ya wakina Dave hii mission hii ni itakuwa yani ina challenges eh? Yani tu ni maombi tu jamani, kwa sababu ukiangalia Bravo ile wakati ile siku wakija kwa studio nini maombi nini Dave akaomba ule nani ule Uncle Champe akakimbia, wakamwacha Bravo. Bravo aliona akawa alisema kama mnisaidii mimi sasa mimi nitatumia nguvu zangu, nitatumia mikono yangu. Akang'ang'ana Dave naye akawa asikii, anang'ang'ana Dave naye akawa asikii, nguvu ako nazo. Sasa leo hii vile wamewafuata kule ambako wanatoa nguvu, kule ambao ni territory yao. Bravo vile anavyo hapa anasema hawatatoka kule wakiwa wazima. Ana hapa ametafuta, tunaona vile alivyo recruit hao vijana, tumeona kila pango inja wa vijana wamesimama huko. Tunaona hadi Champe alimpata hiyo gun, hatujui ni ile gun ilikuwa ya Charles, amempa hiyo gun sasa. Bravo amesikia raha, manake amekuwa aking'ang'ana mwenyewe hana gun. Kwa sababu ya hizi kesi vile zilitokea huku zikawa Dave akienda nini kotini, wakumbuka hao vijana wote walinyang'anywa gun huku nini, walinyang'anywa gun zao, ikawa hawana hata Bravo akawa hana tembea na kisu, kisu kikaenda pia hiyo siku. Sasa ampewa gun, can you imagine hiyo yote? And then sasa hapa na ukiangalia wakati nini pasta akiomba, hawa wengine hawaombi, unaona? Sasa unajua pasta ndio atakayotumia nguvu nyingi, yani atakuwa na kibarua nyingi sana hapo, ile kuomba inabidi aombe, akiomba pia at the same time anatilia wengine ulinzi na kukabiliana na wale ambao atakutana nao. Sasa unakuta I wish wangekuwa ikifika wakati wa kuomba vile pasta anavyotoa sauti hivyo nao wanatoa sauti vile vile, iwe yani wako serious na maombi, waombe kwa nguvu, lakini utakuta ni pasta peke yake yuaomba, Dave anaongea neno moja mbili tu yuanyamaza pale. And then kuna kitu ingine, kwa sababu wakiomba pamoja itakuwa nguvu zitakuwa ni nyingi, zitakuwa ni nyingi na itakuwa itamsaidia pia pasta asitumie nguvu nyingi sana, kwa sababu ukiwa kama hauombi, unajua wale wakifanya mambo zao mazingaombwe zao zikikukamata, unakuta sasa pasta ataacha kukabiliana na wale watu wengine, aanza kuombea huyu ambaye ameatakiwa. God forbid isifikie pale. Wangejikaza tu wafanye nini? Waombe vile pasta anavyoomba, ili pasta asitumie nguvu nyingi, ili asichoke sana na imani izidi kuwa nyingi, yani nguvu zizidi kuwa nyingi. Maanake Biblia inatuambia wherever the two or three are gathered in my name I'm there. Sasa wakiwa hivyo wakishikana wote pamoja inakuwa ni vizuri sana. Tunaona sasa Dave pia Biblia ameiacha na Nairobi hao watembeaga na Biblia mbili. Sasa nashangaa kwa nini aje kwa vita kama hizi asibebe Biblia? Maanake akija studio huyo abeba Biblia mbili. Hata ile siku ndio ni Bravo aking'ang'ana na hiyo Biblia kitupa, Dave akachukua ingine, nikashindwa kwani ingine nitoka wapi? Anatembea nazo mbili. Sijui mbona aje kwa vita kali kama hivi awe ana Biblia, awe ana rosary, na wakati hizo ndio zilimsaidia. Unaona ndio zinamsaidia. Juu yeye hana, yani hajui kuomba sana vile, lakini akiwa na ile inasaidia, inasaidia saidia. Sasa ninashangaa, and then tena kuna hii kitu nimeona wao wanaambiwa waache viatu. Viatu utaambiwa vipi waache viatu? Kwani ulikuwa waenda kwa mganga? Maanake nini ndio wanaambiwa toa viatu, toa viatu. Sasa viatu waenda baharini kule, yale manani hizo corals zinadunga zinakata zile. Kwa nini wakubali kuacha viatu wakati hawa uchawi wao wanapenda kuroga na viatu? Hawa wanapenda kuroga na viatu. Kumbukeni ile wakati walichukua kiatu ya Freddy, wakachukua na soksi yake. Wanapenda kuroga viatu. Sasa wameachiwa viatu, wameachiwa huyu jamaa amewaambia waache viatu nao akakubali kuacha. Na huko corals ziko sharp zile za dunga zile. Mwanzo kama miguu yako imeshikashika maji hivyo ndio za kukata kama kitu kingine. Huwezi hata kimbia. Sasa kwa mfano iwe ni mambo ya kwanza nini ile kuminyana minyana yani na huyu angangana na huyu, si utakuwa wakatwa. Sasa ukatwa tena damu yako imwagike pale, wale wanatamani damu jamani. Na ukiangalia huu mtu saa zingine anaongea ni kama ambaye yuaongea, unaona kama yuaongea kitu ya kueleweka, kama vile anasema vile anavyosema kuwa nani Bravo ni mtu ambaye yuapenda anunue dunia mzima, yani wataka hii dunia iwe ni yake. Na tukiangalia nani Bravo kweli vile alivyo na nani alivyo ambitious, yani vile anataka ni atawale kile kitu, ni yeye ndio awe wa kusema. So ni kama yuaongea ukweli kiasi. Anasema sema hapo yale anasema sema kuwa walikuwa kuna Bravo, lakini Bravo alipenda akapenda ni kama dunia iwe ni yake, hataki kumlipa vizuri, ikabidi amuondokee. Sasa Unaweza jaribu kuamini hiyo. Ukija ukiangalia viatu, mbona aambia wenzie wavue viatu? Mbona haya tena hii, yani ndio ninaangalia hii nini vile iliko, yani hii nini mission ina mtihani. Ukiangalia sasa bots wanasema Bravo ana bots zake pale. Haya, lakini uzuri huyu mwanamke asema yazijua. Sasa hata hapa wakipata hao wakina Charles wenyewe wako hawana nguvu, hawana nini, yani nawasikilia huruma kubebana na wao, kung'ang'ana na wao, ndio wawaweke watafute bot ambao watatoshea ndani, ndio wapate kuenda. Watakuwa wataminyana vipi? Yani watakuwa yani, Mungu asaidie sana, manake sasa hawa vijana vile wamekuwa ni wengi hapo, yani Mungu tu asaidie tu hapa. Yani hii nini hii mission inakaa hivi hivi, lakini naye ina challenges hii jamani, vile ninavyoiona. Manake kama imagine wangewapata Charles vile Deva amekuwa wakichungulia hapo, ibidi sasa ndio hawa huyu wa kuambiwa wavue viatu, hatujui kama pia atawataka kuwabeba wapeleke wapi eh? Haya, kitu ingine ambaye anaangalia Devu yuwapenda kuamini wale watu, anaamini huyu mtu sana kuliko kusikiza wale aliyokwenda nao huko. Unaona, pasta yuko pale anataka hata aongee yeye hataki. Yani pasta yashaona in the realm of the spirit kuwa hapa mahali ni mahali pabaya, yani kwa giza, amwamini huyu mtu. Devu yasema hapana, tumwamini. Hmm? Eh? We? Yani hapa yani a. Nikikaa hivi nasikia huruma jamani, nikikaa hivi nasikia huruma. Manake wakiwapata hao kuanza kuwabeba itabidi ni kutafuta boti zingine, manake hawatatoshea hapo, manake ni watu ambao hawataweza kukaa wakae peke yao, na itakuwa watakabiliana vipi na hao vijana ambao wamejazwa huku, ndio waje wanani wawabebe hawa. Yani tu Mungu asaidie tu, Mungu afungue njia, Mungu afungue njia zake. We watu wangu, ni hayo tu, mimi hata sijui hata nisemeje. Sijui hata nisemeje hapa, manake we Devu wanaenda huko, wanaenda bila Biblia, na wale wakiona tu Biblia hivi wanaogopa, wale wakiona Biblia hivi wanaogopa, yaani na nguvu zinawaisha, na ni vitu silaha ambazo wangekuwako waende nazo, wako tu hivi. Mtu aliyoko na Biblia hapo ni pasta peke yake. Pasta akianza kuomba ni yeye anaomba peke yake, hao wengine wanaangalia tu. Mtihani huu jamani. Sawa watu wangu, mimi nawapenda sana, ya nawapenda sana. Na kindly subscribe, like pale and then comment pia wewe unasemaje pale. Alafu tuzidi kuwaombea hawa watu na mufungue wiki vizuri. I wish you good luck. Nawapenda sana watu wangu.